Tafadhali tembelea YouTube chaneli yetu kwa kuandika Busati TV Online.
Tumeona hiyo maana na dhana ya usaliti. Hivi sasa basi tuangalie aina za usaliti katika ndoa.
Sana sana usaliti katika ndoa, watu wengi kusema kansaliti yule, wao wanaona kumsaliti mtu kutoka kwenda kwa mwanamume mwingine. Hapana, ndoa ina majukumu ya mke na mume, na mkataba ule maanake unahakikisha kwamba bibi atamtekelezea haya bwana na bwana atamtekelezea haya bibi. Sasa kuna usaliti wa aina mbalimbali katika ndoa. Kwanza kuna usaliti wa kimajukumu. Mfano, mke anatakiwa apewe hiki na hiki na hiki katika mahitaji ya lazima. Kwa hiyo mume akikwepa kwa makusudi yale asimpe, pengine akaenda kumpa mtu mwingine au asimpe tu kwa ukatili, tayari ameisaliti ndoa yake, kwa sababu yale majukumu yanamlazimu kufanya vile. Lakini wa pili tunasema wale parenting betrayal, usaliti katika malezi. Malezi ni ya watu wawili, na haya ndio chanzo cha jamii yetu hii kuweza kuharibika sana, kwa sababu ukisema unamwachia mama peke yake, baba uko busy na maisha, wewe utatoa pesa, utatoa ni ndo tunasema kwamba huduma zako, na mama analea peke yake. Jamii, kundi kubwa linaloharibika, watu hii hawakubali, lakini ndio ukweli uko hivyo. Kundi kubwa linaloharibika ni kundi ambalo linapata malezi ya mama peke yake. Hata mama akijikaza vipi katika kutengeneza misuli ya nidhamu inakuwa shida, na ndio maana yes, ni kutokana na maumbile tu.
Kwa nini?
Mwanamke ameumba mtu wa huruma, na akitaka amuige mwanamme atatumia nguvu kubwa zaidi, na ndio matokeo mengi. Mama kamchoma mtu moto vidole, kaiba shilingi ya 500, mama kamtia sijui kwenye kitu cha siri, mwanawe kamwona na hichi, mama wakati mwingine kamtundika mwanawe kwa sababu kataka ende katika level ile ya mwanamme, kwa sababu Mungu ametuumba wanawake wawe, amewaumba wanawake watu wa huruma, watu wa hisia, watu wa kufundisha mapenzi, watu kwa watoto, watu wa kufundisha mambo kama yale ya kijamii, jamii, umoja, mkusanyiko. Lakini misuli ya nidhamu anayejenga nani? Baba. Na ndio maana mtoto akifanya kosa anakwambia subiri aje baba yako, na akija baba wala hatumii nguvu kubwa, hampigi mafagio, ujaenda chooni eh? Ah, baba alikuwa nini, nitaenda kesho. Hakupigwa huyo. Ndivyo maumbile yalivyo hivi. Kwa hiyo watoto ambao sisi kuachana tunaona ni kitu cha kawaida tu, manake ni kuathiri.
Kwa hiyo kwa hiyo mababa wapewe heshima zao.
Kwa habari mbalimbali zinazohusu jamii, usisahau kusubscribe, kulike na kushare Busati TV Online.